Tangu saa 9 palikuwa na giza kuu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, "Eloi, Eloi, lama sabakitani," yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Amen. Na baadhi ya waliohudhuria waliposikia walisema, "Huyu anamwita Eliya." Jina la Bwana litukuzwe. Naishi hapo. Yaani watu waliokusanyika wao waliposikia Yesu amesema "Eloi Eloi lama sabakitani," yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Watu wakasema, waliokuwepo kwenye mkutano, watu wakasema huyu, siku hiyo wakati Yesu anasulubishwa, wakasema huyu anamuita Eliya. Yaani hawakuweza kuzisikia hizo sauti, hiyo sauti hawakuielewa, maana hiyo sauti ilikuwa ni sauti ya ngurumo saba. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sauti ya ngurumo saba wale walioisikia siku hiyo ndio ilikuwa siku ya ukombozi wao. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kuna ujumbe wa siku hiyo pale Kalvari. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza kuketi. Mungu abariki. Siku hiyo pale Kalvari, gharama ililipwa, deni lililipwa. Sisi ambao tulikuwa tumetupwa jalalani, sisi ambao tulikuwa tumetupwa matopeni, sisi ambao ni vyombo vilivyokuwa vimesahaulika, Bwana Yesu akachukua gharama akalipa deni pale Kalvari. Tena ilikuwa ni deni kubwa, deni gharama ya damu, gharama ya damu ya Mungu mwenyewe Imanueli, Mungu pamoja nasi, ikamwagika kwa ajili yangu mimi na wewe ili tuweze kupona. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe. Nasoma tena kwenye kitabu cha Ezra ambaye Ezekieli 11, Ezekieli 34 mstari wa 11. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ezekieli 34 mstari wa 11 anasema, maana Mungu asema hivi, tazama mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo na kondoo zake waliotawanyika. Amen. Ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika katika siku ya mawingu na giza. Amen. Naishi hapo. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Bwana Mungu anasema yeye mwenyewe aliamua kushuka ili awatafute kondoo waliotawanyika kila mahali, kwa sababu 34 Ezekieli 34 mstari kuanzia wa kwanza anasema wachungaji neno la Bwana likanijia akasema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, toa unabii uwaambie, naam hawa wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Yaani shida wachungaji. Nabii akaambiwa atoe unabii kwa Ezekieli, ole wao wachungaji wanaojilisha wenyewe. Sasa tukisema wachungaji wanaojilisha wenyewe, jina Bwana litukuzwe. Mchungaji anayejilisha mwenyewe hana mpango na kondoo.
Maana kondoo kwanza, Bwana Yesu akasema kondoo sio mali yake, yeye anafanya tu kwa ajili ya mshahara. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nabii akatoa unabii, ole wao wachungaji wanaojilisha wenyewe. Jina la Bwana litukuzwe. Na hii dunia sasa hivi ndio maana wachungaji wengi, watumishi wengi wanajilisha wenyewe, kukusanya mapato tu. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu atusaidie sana. Lakini Mungu anawakemea wachungaji. Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akahubiri wiki iliyopita, wachungaji wauza dawa feki, watoa dozi feki, wapunguza dozi na wanaoongeza dozi. Mungu atusaidie sana. Wachungaji wana hiyo hawana wa aina hiyo, hawana haja na mgonjwa. Mgonjwa hawezi kutafuta, lakini Mungu akasema mimi mwenyewe nitakwenda kuwatafuta na kuwarudisha huko walikotawanyika sehemu sehemu huko nawaleta. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe akatumia gharama kushuka kutoka mbinguni, akaja yeye mwenyewe akavaa mwili wa kibinadamu, akavaa utu wa kibinadamu ambao ni utu wa kinyonge, wa kidhaifu sana, kiasi kwamba anasema yeye hakuwa hata na umbo zuri la kutamanika. Yeye alikuwa tu ni mwanadamu ambaye amejaa makunyanzi, mtu wa masikitiko. Mungu atusaidie sana. Hivyo ndivyo Mungu alivyofanya kwa ajili ya kututafuta, ili sisi tuliokuwa tumetupwa kwenye matope, yeye akaamua kutuleta kutoka huko siku ile pale Kalvari. Leo tunaelekea kipindi cha Pasaka. Watu wanaweza wakanena habari za kufa kwake Bwana Yesu, lakini hawakumbuki alifanya nini. Hawajawahi kuishi maisha ya Yesu aliyoyagharimia. Sasa wanaigiza kwamba ni kukumbuka sawa, unakumbuka sawa, lakini umewahi kuishi hayo maisha? Siku hiyo pale Kalvari ukikumbuka, unaishi hayo maisha. Gharama ililipwa kwa ajili yako, gharama ikalipwa kwa ajili yangu, ili mimi na wewe tuweze kupona. Gharama ililipwa ili mimi na wewe tuweze kuishi. Mimi na wewe tungelikufa, maana tayari tulikwisha hubiriwa na nyoka. Yule nyoka alihubiria kanisa wakati wa mwanzo kule, akamhubiria Hawa. Kwa hiyo Hawa akala akafa, Adamu akala akafa, lakini Bwana Yesu akaamua kutumia gharama. Mungu akashuka mwenyewe akavaa mwili wa kibinadamu kama mimi na wewe, ili apate kutukomboa kutoka kwenye mauti na minyororo ya dhambi. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Namshukuru Mungu amenitetea kwa muda wa wiki nzima, japokuwa vita vilikuwa vikali, lakini mimi ni mshindi na zaidi ya washindi, na wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Namshukuru Mungu sana. Amen. Maana hata nilikuwa sijui nitaliletaje, mimi sijui hata nitaliletaje, lakini hebu tutakwenda tu. Nataka niende tu kwanza kwa haraka haraka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Naomba kusoma kwa kitabu cha siku hiyo pale Kalvari. Anasema kwenye ukurasa wa 16, ukurasa wa 16. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ukurasa wa 16, ili kuweka msingi wa mahubiri yangu, kile Roho atakachokuja nacho mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema kwenye ukurasa wa 16, ukianzia ukurasa wa 15 mwishoni mwishoni hapa, anasema vema, ndugu Branham, naweza kumwishia ndugu huyu kwa sababu yeye ni mtu mzuri sana. Hivyo sivyo, mwishie mtu huyo anayekuchukia, mwishie mtu huyo ambaye angalikuua kama angaliweza. Hivyo ndivyo walivyomtendea, walimuua yeye, naye alikufa apate kuwaokoa wao. Huo ndio uzima wa milele, Unapoupata huo ndani yako unaelekea mbinguni wakati huo. Lakini toa dhabihu vizuri, toa dhabihu vitu vyako, vitoe kama mwana kondoo anavyotoa manyoya yake. Unaangalia Kalvari. Amen. Toa vitu vyako, toa maisha yako kama vile mwana kondoo anavyotoa maisha yake, manyoya yake. Maana mwana kondoo wale wasufu, ukimlaza kwenye meza, anachofanya yeye anatulia. Mkata manyoya anakata manyoya, na yule kondoo akishachonga manyoya yake, kondoo akiachiliwa, kitu anachofanya kondoo anafurahi. Jina la Bwana litukuzwe. Kondoo anafurahi, anatoka akirukaruka na kufurahi sana, kwa sababu kwanza mzigo umepungua. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo toa kama vile maisha yako, kama vile kondoo anavyotoa manyoya yake, sufu anaitoa bure, wala hakuna mtu anamlipa. Lakini akitoka hapo anashangilia, anarukaruka mpaka aende wakute wenzake kule, amefurahi, manyoya yametoka, mzigo umetoka. Kwa hiyo kondoo kazi yake ni kutoa manyoya, ni kutoa sufu. Na sisi maisha yetu ni kumpa Kristo. Siku zote maisha yetu ni kumpa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unatoa kama vile kondoo anavyotoa. Kwani kondoo si anatoa tu, na bado tena yakiota anatoa tena, anatoa tena, anatoa tena, anatoa tena. Kwa hiyo anazidi kutoa tu. Huko Australia huko ukienda huko wafugaji wa kondoo, kondoo wananyolewa na ndio tunapata magodoro, tunapata na mavazi. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini kondoo wanatoa bure. Kwa hiyo ukitoa, unatoa kwa Bwana. Toa maisha yako bure, kwa sababu Yesu Kristo naye alijitoa ili sisi tupate kuokolewa. Amen. Mungu atusaidie. Amen. Amena. Basi nikiendelea hapa, anasema natumaini hili linasaidia kufikia mahali. Hivyo ndivyo maskani haya, hivyo ndivyo watu wote wanapaswa kufanya, ni kujua ulivyo na kusudi lake ni nini. Kanisa si kwenda kanisani kupiga tu mziki, kuimba nyimbo. Kanisa ni mahali pa masahihisho. Hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Sharti tujihesabu sisi wenyewe kuwa wafu na tulio hai kwa Kristo. Kisha akatengeneza njia tuweze kujitoa dhabihu kwa ajili ya huduma yake, kumfuata yeye. Kama tukimfuata tunaishi maisha aliyoishi yeye. Hilo ni la ajabu sana. Sasa alisema na akanena juu yake. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu ni nukuu machache kuhusu jambo hili. Sikilizeni kwa makini, msilikose. Yesu alisema katika siku hiyo atawabagua watu kama kondoo na mbuzi. Kisha atawaambia hao mbuzi, simameni upande wa kushoto, na kondoo simameni upande wa kulia. Naye atawaambia mbuzi, ondokeni kwangu, kwa sababu nilikuwa na njaa, nilikuwa na nanyi hamkunilisha, nilikuwa kifungoni nanyi msije kunitazama, nilikuwa uchi msinivike nguo, nilikuwa na kiu msininyweshe, nilikuwa mgonjwa msije kunitazama. Kwa hivyo ondokeni kwangu. Na upande wa kondoo alisema, nilikuwa na njaa mkanikaribisha, Nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkanihudumia. Tena angalia, msilikose kulipata hili kanisa. Liwekeni hili mioyoni mwenu milele. Yalitendwa bila kujua kabisa. Watu hawafanyi hivyo kama jukumu lao. Mtu anayekupa kitu fulani kwa sababu anapaswa kufanya hivyo. Mtu anayekulisha kwa sababu anapaswa kufanya hivyo ana wazo la kichoyo.
Kabisa.
Unapaswa kuwa maisha yako kabisa halisi, matendo yako halisi, ili iliwashangaza hawa kondoo.
Amina.
Hata wakasema, Bwana, ni lini ulipokuwa na njaa tukaja kukulisha? Ni lini ulipokuwa na njaa tukakulisha? Ni lini ulipokuwa uchi tukakupa nguo? Ulikuwa na kiu lini tukakunywesha? Ni lini ulikuwa mgonjwa tukakuhudumia? Walifanya bila kufikiria kabisa, kwa upendo. Ni maisha yao walioishi. Jina Bwana litukuzwe. Maisha ya wao walioishi, yaani kufanya tu bila kujua anafanya nini.
Amina. Yeah.
Najua kuna watu wakifanya kitu anasema mimi ndio nilimpaga ule, mimi ndio nilimpaga mtaji. Alafu ni mtu ameokoka, mimi ndio nilimpaga mtaji ule. Sasa hivi anaringa, anajidai, amepatia mtaji kwangu, au mimi ndio nilimpa chakula. Yaani ukifanya hivyo wewe ni mchoyo, mnafiki.
Amina.
Lakini unafanya hivyo bila kujua. Usifanye kitu kwa kujua kwamba nikimsaidia utapata kitu fulani. Kimtangaza ni kwamba wewe ni mnafiki.
Amina.
Jina Bwana litukuzwe. Kwa hiyo hapa anasema walifanya bila kujua, yalikuwa ni maisha yao. Mungu jalia watu waone kile Kalvari ilichotufanyia. Tukio tu ni lini ulikuwa Bwana, sisi hatukujua hilo. Tazama pale Yesu aligeuka akasema, kadri mlivyowatendea hawa walio mlinitendea mimi. Maisha yasiyo ya kichoyo, si wazo la pili, si kuliwazia, bali umekufa kabisa kwa mambo ya ulimwengu huu, uko hai kabisa katika Kristo na unatembea imara kwenye ile njia kuu. Hata mambo haya yanatukia yenyewe tu, unatenda tu, unasema vema. Sasa Bwana angelitaka kufanya hivyo, si hivyo. Wewe ni sehemu yake tu, Roho wake yumo ndani yako, nawe unatenda jinsi yeye alivyotenda.
Amina.
Unafanya, unafahamu iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Si wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia, bali ni wao wafanyao mapenzi ya Baba yangu kutoka tu mioyoni mwao, kwa unyofu tu. Sasa siku hiyo pale Kalvari ililipa gharama tuweze kuwa hivyo. Si kusema unajua mjane Jones wakati mmoja alikuwa na hana makaa, Nami nikaondoka nikaenda nikamnunulia nakaa kidogo, nakwambia nalimwona ndugu aliyehitaji suti, nami nikaondoka nikaenda nikamnunulia suti. Mungu abarikiwe, mimi ni Mkristo. Lo, jamani, we ewe mtu mchoyo, maskini, mwenye mashaka, ninyi ni wanafiki.
Hallelujah. Amen.
Usiache mkono wako wa kulia ujue yale ya kushoto unayofanya, wala wa kushoto usijue wa kulia unalofanya.
Yes, sir. Amen. Hallelujah.
Amen. Amina. Umekufa kabisa katika Kristo, hata unalitenda kwa vyovyote, ni asili yako. Hivyo ndivyo ulivyoumbwa. Unafanya hivyo kwa vyovyote, ni uhai tu unaoishi ndani yako. Umejitoa kabisa kwa Roho huyo, naye mwenyewe anaishi maisha yake ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu anaishi maisha yake ndani yako. Kwa hiyo yeye anajiishia yeye, sio wewe. Ukijiishia wewe utafanya, alafu utasema nimefanya. Utafanya, utasema nimefanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua makanisa mengi wafadhili wanapotoka Ulaya wakijenga majengo huku wanakwenda kule kwao wanasema nimefanya. Nimejenga kanisa Tanzania, makanisa mengi. Mtu amewasaidia wenye umaskini, mchoyo.
Amen.
Biblia inasema ni wazo la kichoyo, mchoyo tena mnafiki. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu atusaidie.
Amen.
Na sisi tukifanya, tumeonywa tusifanye kinafiki, tusifanye kinafiki. Tulisema wanafiki ni watu aina gani jamani? Usipende kuitwa mlokole. Mlokole ni mnafiki. Yaani ulokole maana yake hilo neno ulokole ni unafiki. Shetani aligundua kwamba walokole, kuna baadhi ya watu waliigiza habari ya wokovu. Unajua kuna tofauti ya neno wokovu na neno ulokole. Tofauti hiyo unatakiwa utofautishe. Mimi nikisema nimeokoka haimaanishi kwamba mimi nimejisemea mlokole. Yaani mtu aliyeokoka ni mtu aliyekombolewa kutoka mautini kuingia uzimani. Huyo amekombolewa kutoka kwenye unafiki. Sasa unapojiita wewe ni mlokole, wewe ni mnafiki. Yaani shetani amekupa jina alafu unajisifu nalo. Kwa hiyo Biblia inatuambia usifanye hivyo. Ukitoa kitu usitoe kichoyo. Ukitoa kichoyo wewe ni mnafiki. Ndio maana mtu anasema mimi ni mlokole, mimi ni mlokole. Yaani ukijitangazia wewe ni mnafiki, sema mimi nimeokoka, ninampenda Mungu.
Amina.
Maana ukisema nimeokoka maana yake ni kwamba nampenda Mungu. Unamtangazia shetani kwamba nimemwamini Mungu. Unamtangazia shetani kwamba mimi nimekombolewa.
Hallelujah.
Unamtangazia shetani kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
Amen. Amina.
Unamtangazia shetani kwamba mimi nimejazwa, nimempata Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa ukimpata Roho Mtakatifu, maisha yale unajiishia, yeye anaishi ndani yako. Ndio maana anasema wewe huwezi kujiishia wewe, anaishi yeye.
Amina.
Kristo anaishi ndani yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako hawezi kujiita yeye ni mlokole. Yeye anajiita ni Roho Mtakatifu. Yeye anajiita ni neno la Mungu.
Amina.
Yeye anajiita yeye ni mkombozi. Yeye anajiita yeye ni mwalimu. Anajiita yeye ni nguvu. Anajiita yeye ni ufufuo. Anajiita yeye ni uhai. Yeye ni uzima. Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu yeye ni uzima. Roho Mtakatifu sio ulokole, ni uzima.
Amina. Dosa.
Roho Mtakatifu ni wokovu, na wokovu ni uzima.
Amen.
Kwa hiyo kuna tofauti ya lugha.
Hallelujah.
Shetani asitudanganye na lugha zake za kidunia.
Amen. Amina.
Anakuita eti wewe ni mlokole, usikubali. Tena unatakiwa umkemee.
Hallelujah.
Mwambie, umuulize swali, we kwani unamuuliza swali maana ya ulokole ni nini? Akuelezee. Kama akikuelezea maana ya ulokole, akuelezee.
Amen.
Lakini akishindwa kueleza, anamwambia usirudie tena kuniita hivyo. Kama unamheshimu Mungu, niite kwa heshima, niite kwa adabu.
Hallelujah. Praise God. Amen.
Mwite mtumishi wa Mungu huyu ni mbona wale watumishi fulani wa mfalme fulani walitumwa kwa Eliya. Walipofika kwa Eliya wakaenda kimadharau, mbona walipigwa moto uliwalamba?
Amen.
Ukienda kwa Mungu kimadharau, moto unakulamba. Wakatumwa wengine wakalamba, wakatumwa wengine wakalamba, mpaka mfalme akapata taarifa, akajua sasa ngoja ni, wakapewa akili, nendeni kwa adabu.
Amina. Hallelujah.
Kwa mtumishi wa Mungu usiende tu kinafu, nenda kwa adabu, kwa heshima.
Amen.
Lakini ukija kimadharau na mimi nakutwanga na tunazo manyundo, guruneti ziko tunatembea nazo, na kugonga nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mmoja alikuja kinafiki, sio muda mrefu tena ni mzushi, alikuja tu kinafiki. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nikamwambia umetamka kutoka rohoni au ni umetamka tu kwa hapa mdomoni? Umetamka kutoka rohoni? Umemaanisha? Sema si umeokoka? Nikamwambia mimi sitaki lugha za walokole. Nikamwambia mimi sitaki lugha za walokole, walokole ni wanafiki. Alikuwa na wenzake hapo hapo, wamebaki hapo, mimi nikapita zangu. Walokole ni wanafiki, wakabaki kuongea. Baadaye akaja kuniuliza, kwa nini umenidhalilisha mbele za watu? Nikamwambia wewe unaongea lugha za walokole, walokole ni wanafiki. Unasema Bwana asifiwe kwa sababu mimi nimejua kwa nini umesema Bwana asifiwe. Nimejua kwa sababu unataka kitu fulani. Nimejua kabla unapotamka, najua kuna kitu unataka unataka kitu fulani kwangu. Ndio maana sasa usifanye hivyo. Usiseme Bwana asifiwe eti kwa sababu unataka nikupe kitu fulani. Wewe niambie tu habari ya asubuhi rafiki yangu au jirani yangu, habari ya asubuhi, basi naomba unisaidie kama ninahitaji unisaidie kitu fulani, nisaidie. Nitakusaidia. Lakini ukija kwa lugha ya kinafiki eti Bwana Yesu asifiwe, wewe ni unafiki. Ili sasa mimi nikupe kitu unachotaka kwanza, na usikupi kwanza. Nalipua kwanza hizo akili mbovu, nazilipua kwanza.
Amen.
Ila ambayo tukuze. Kwa hiyo mtu akija kinafiki unamlipua.
Amina. Amen.
Walienda kwa Elia kinafiki akawalipua. Sasa wewe unambembeleza shetani, unawalipua mpaka waje kwa adabu.
No! Hallelujah.
Ila Bwana tukuzwe. Kwa hiyo tunaposema Mungu anapotukemea anasema usitoe kitu kwa kichoyo. We toa kama jinsi tu maisha yako tu, we toa tu mpe.
Amen. Hallelujah.
Usitoe kwa sababu ameshatoa. Wewe mwingine anasema oh, mimi I say, yani hawa watu wanaitwa waaminio hawa. Yaani kitu alichonitendea. Mtu anaongea hivyo huyo. Mtu anasema ameokoka eti waaminio eti kitu alichonitendea mtu fulani. Alikutendea kama ulimsaidia, si ulimsaidia kwa upendo? Sasa unasema alikutendea, kama alikukosea si unamsamehe? Kama alikukosea sana si ungeenda tu mwambie bwana ulinikosea hivi na hivi, ili kama atakuomba msamaha kuombe msamaha. Sasa huku unaporopoka huku kwamba kitu alichonifanyia, yani unataka kumaanisha kwamba watu waliookoka wote ni watu wanaofanya maovu?
Amen.
Hapana. Kwa hiyo wewe unapomtangaza ndugu kwa namna alivyokosea, wewe ni mnafiki pia.
Amen.
Mungu atusaidie. Hapa anatuonya tusifanye kitu kichoyo, kinafiki, ila ambayo itukuzwe.
Kinafu. Amen. Amen.
Amen. Na namalizia hapa ukurasa huu, sitaki nichukue muda mrefu. Ila ambayo itukuzwe.
Amen.
Amen. Nasoma, anasema lo, unamsikia huyo roho aliyebarikiwa, huo uhai, si mimi niliye hai, kasema Paulo, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Thank you, Jesus.
Inatukia hivyo tu, sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi. Sio mimi ninayeimba, bali ni Kristo anaimba.
Amen.
Sio mimi ninayeomba, bali ni Kristo anaomba ndani yangu.
Amina.
Ni hivyo tu inatukia hivyo, yule Roho akiwa ndani ya mtu. Jina Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Amen. Anasema naam, nakwambia ndugu Branham, sisi ni Wakristo hapa, tunawasaidia watu hawa, tunawasaidia hao watu. Lo, jamani, huna aibu.
Huo si Ukristo.
Amen.
Ukristo ni tukio
Amina.
linatendeka tu, unasahau kuhusu hayo, kuhusu yote.
Ah. Ndio.
Nenda utende haya.
Amina.
Hivi mbona Mungu mbona si tulifanya makosa mengi tu, na Mungu alipokuokoa mbona alisahau? Bwana Yesu, mbona Mungu akumbuke? Wewe ukimfanyia mtu jema unataka ukumbuke tena, ujiinue, akuinue, akuheshimu.
Tena uinuliwe.
Ndio maana watu wengi kikaa nyuma kwenye mgongo wa mchungaji, watu wengi wamekaa nyuma ya mgongo. Kama mchungaji alifungisha ndoa basi akamsaidia sana, basi yeye mchungaji ndio akisema yeye ndio anajua. Sasa mchungaji hata kama ametoka nje ya mstari wa neno la Mungu, unamfuata. Mimi simfuati mchungaji, mimi simfuati.
Hallelujah.
Mimi namfuata kila roho anachoongoza. Kama mchungaji amekosea, tutakwenda tutamwambia mchungaji, ndugu, nitakwambia ndugu, hapa umekosea ndugu. Mchungaji, hapa mimi sijakuelewa. Hebu nieleweshe vizuri. Akinielewesha vizuri na yeye akawa ni mnyenyekevu, tunatembea tu pamoja. Lakini kama mchungaji, niwape jambo moja. Kama mchungaji aliwahi kutembea katika njia hii ya ngurumo saba, alafu akafika mahali wakakaa kwenye mapatano ya kusema ngurumo saba ni za Coleman, wachungaji wa aina hiyo wakatupa mahubiri ya ngurumo saba ambao ni ujumbe wa Malaki 4.
Amen.
Maana ujumbe wa Malaki 4 ni ngurumo saba.
Eh.
Hii Biblia ni ngurumo saba, imetiwa mihuri saba.
Amen.
Ujumbe wa Malaki umetiwa mihuri. Sasa wewe unapofikia mahali mtu fulani akahubiri habari za ngurumo saba, alafu wewe ukasema hizo ni za Coleman. Ndugu, mchungaji wa namna hiyo kama aliwahi kuhubiri ngurumo saba, mimi sitembei naye.
Ndio.
Sitembei naye, maana alishapotea, alishaacha njia.
Yes, sir.
Sasa hawezi kuniambia tu eti kwa sababu alinisaidia mambo fulani fulani mazuri, alafu mimi nitembee naye.
Ah.
Mbona mimi walishanisaidiaga mengi tu. Mengi tu tena, yaani nikikumbuka ninasema Mungu awabariki wale walionisaidia mambo mengi tu.
Hallelujah.
Lakini anapotoka kwenye neno la Mungu anaacha.
Hallelujah.
Sasa hapo ndipo mahali pa kuachania. Yeye ametobolewa macho kama Samsoni haoni, alafu unatembea na kipofu. Ukitembea na kipofu unatumbukia shimoni na yeye.
Hallelujah.
Unaona? Unamwambia jamani, haya si ni yale ulikuwa unahubiri zamani, imekuwaje ndugu? Oh, haya tulihubiri wakati huo ndio ilikuwa kiwango chetu wakati huo, lakini sasa tuko kwenye kiwango kingine kwa kupinga ujumbe wa ndugu Branham. Na unapinga ujumbe huo, alafu kidai unahubiri ujumbe hicho kiwango, eti hicho kiwango gani?
No. Praise God. Hallelujah.
Kwa hiyo wachungaji wa namna hiyo, mimi bwana, mimi nachomoka mdogo mdogo.
No.
Tena namshukuru Mungu nilipochomoka, mimi nachomoka na wengine wakachomoka na wengine wakachomoka.
Amina.
Mimi sikai nao.
Amen.
Na wengine wakachomoka kuonyesha kwamba kweli. Yaani mchungaji hapa Ezekiel anasema hawa wachungaji hao yaani wanajilisha wenyewe. Fika mahali mtu anajilisha mwenyewe, hana haja na kondoo. Alafu unasema eti ni mchungaji wangu.
Hey.
Ndio. Nabii amesema mheshimu mchungaji wako, mheshimu. Ndio, tunawaheshimu wachungaji, tunawapenda. Sawa, lakini kuna mchungaji mmoja ambaye huyo ni kwa rafiki yangu, huyo ni askofu tena wa kidhehebu huko, sio mbali. Huyo mchungaji wa kidhehebu aliniambia, nyinyi mnamwabudu sana Branham. Nikamwambia wewe, sisi hatumwabudu Branham. Branham tunampenda. Nampenda kwa sababu ya ule ujumbe ambao alihubiri.
Amen.
Sasa kama mimi nampenda, sasa kwa nini nisifurahi?
Hallelujah.
Wewe unasema mimi namwabudu, mimi nampenda. Kwani wewe kama mchungaji, kama umenipa tena, alinipa na kanisa akaniambia niwe mchungaji hapo, mchungaji sema askofu sasa.
Amina, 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 amina.
Akanipa niwe mchungaji wa hilo kanisa lake. Sasa nikamwambia wewe kama mchungaji umeniambia mimi nisimame hapa madhabahuni nihubiri, nihudumie washirika. Sasa kama sikupendi kuna maana gani mimi nikae hapa sasa? Yaani mimi nikae hapa mahali wakati najua kabisa sikupendi au mimi sikuheshimu au sikuamini. Si lazima nikuamini, lazima nikupende, lazima nikuheshimu ili niweze kuhudumia kundi. Sasa wewe ukiniambia eti nakuabudu, mimi sikuabudu, nakuheshimu, nakupenda.
Naona. Kwa hiyo mtu anaposema tunamwabudu Branham, sisi hatumwabudu, tunampenda. Na kama unampenda yule, tena Biblia inasema hivi, unajua ukiheshimu huduma ya kinabii unapokea ijara ya kinabii.
Yes, sir.
Sasa kama unaiheshimu ile huduma ya kinabii unapata thawabu ya kinabii. Sasa we kama unamchukia nabii utapataje thawabu? Sasa sisi tunampenda nabii kwa sababu tumepata thawabu ya kujua siri ya ngurumo saba, ya kujua siri ya mapepo ya ulimwengu wa kidini ambayo yamejaa ulimwengu wa kidini, wasomi, wanatheolojia, wenye elimu ile ya nyoka, ile Kaini, uzao wa Kaini ambao ndio wachungaji wahubiri. Unajua hata Kaini alikuwa mchungaji na Abeli alikuwa mchungaji, lakini tofauti ilikuja kwenye ibada, wakati wa kutoa dhabihu. Kaini akatoa dhabihu yake ikakataliwa, na Abeli akatoa dhabihu yake ikakubalika. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa ni sehemu ya Mungu. Abeli alikuwa sehemu ya Mungu. Sasa Kaini alikuwa ni sehemu ya yule nyoka, na yeye alikuwa ni mhudumu mzuri tu, lakini alikuwa na kiburi, na mwisho wa siku akamua ndugu yake.
Amina. Yes, sir.
Na mwisho wa siku Bwana Yesu akasema, huyo baba yenu Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Hallelujah.
Sasa wewe ukae na nyoka avae tu vazi, yaani avue tu gamba, alafu akwambie yeye ni mtakatifu, yeye ni mtu wa Mungu.
Amina.
Anavaa tu gamba, anatoa ile gamba. Unajua nyoka akivua gamba ile la zamani, huwezi kujua kama ni nyoka mkubwa, utasema huyu ni mchanga huyu, mbona laini sana ngozi. Lakini anavua gamba lake, ulikuta liko kule kwenye kichaka, utakuta ni gamba kubwa tu la zamani limezeekea huko, lakini akijivua. Sasa mtu ambaye ni ibilisi kabisa, akivaa tu vazi la utumishi wa Mungu, utasema ni mtumishi wa Mungu, lakini ni uzao wa nyoka, ni uzao wa ibilisi.
Kweli. Hallelujah.
Mahubiri ya nyoka. Unajua nyoka ni nani? Ngoja leo niwaambie nyoka ni nani. Nyoka ni ulimwengu, yaani mahubiri ya ulimwenguni.
Amina.
Nyoka ni ulimwengu, nyoka ni dunia.
Ni kweli Bwana. Yes, sir.
Anaipenda dunia, anahubiri mambo ya dunia, alafu akija kanisani yeye pia anataka ahubiri mambo ya mbinguni.
Amen.
Huwezi kuhubiri mambo ya dunia. Kwa Yesu akasema huwezi kutumikia mabwana wawili, utumikie dunia na umtumikie Mungu, haiwezekani, haiwezekani.
Ni kweli. Amina Bwana.
Kwa hiyo lazima uzao wa nyoka unakuja, unataka utumike kwa Mungu, unataka utumike na dunia.
Thank you, Lord. Amen.
Ndio maana unaweza kukuta watu wanataka kuja ibadani usiku, wanakesha kwenye TV, wanaangalia mpira mpaka saa 6.
Yes, sir.
Sasa ukija ibadani hivi kweli utaacha kusinzia?
Uongo.
Utaacha kulala? Mwaminio unalala, unaenda kanisani usiku unaangalia, wewe ni mshabiki wa mpira. Waaminio, watu wanaosema wameokoka, usiku wanaangalia mpira, si wanacheza, wanaangalia kombe la dunia linachezwaje huko mpaka saa 8 ya usiku, alafu kesho anatakiwa akaingize ibada kanisani. Huyo ni uzao wa nyoka. Anapenda dunia na anataka amtumikie Mungu.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu anatuonya, huwezi kutumikia mabwana wawili.
Ndio.
Utampenda mmoja, utakwenda kanisani utalala, na Mungu hawezi kwenda na wewe. Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Mungu atusaidie. Kwa hiyo ukikumbuka ile siku pale Kalvari, ni nini kilichofanya hiyo siku ya pale Kalvari, na ukiikumbuka, huwezi kwenda kukaa kwenye TV, huwezi kwenda kuangalia video, kuangalia mpira, huwezi kwenda kuangalia mambo ya dunia, alafu bado wewe tena.
Glory to God. Amen. Amina Bwana. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Wengine wameenda mbali zaidi, wachungaji kabisa. Mimi nimewahi kukaa na wachungaji, mchungaji anacheza betting mpaka akanishawishi na mimi nikajaribu, lakini mchungaji anacheza betting, anakuambia hii haina shida, hii si mchezo tu, hii si una bahati nasibu tu. Sasa unacheza ile ni mchezo wa kifrimasoni.
Ni kweli.
Kama wewe hujaunganishwa kwenye hiyo Freemason huwezi kupata hela, upate hata kama ni milioni 100 wanapeana, utakaa upate.
Upati. Hallelujah. Glory.
Tena wakishajua wale ni wajanja, wale wa Freemason wanajua hapa ulipo, ukicheza kwenye betting zako hapa, wakati unachora hapo unachati, kule wanakuona.
Ah. Mm.
Wanajua kabisa huyu jamaa anataka kwenda kuchukua milioni 100 huyu, alafu huyu hajajiunga huyu.
Kwa shetani. Mm. Mm.
Ile unasema kwamba umeambiwa labda Simba na Yanga watatoka draw, unataka kuweke draw.
Eh.
Sasa unapoweka tu pale draw, wanageuza kibao, Simba inafunga au Yanga inashinda.
Aha. Eh.
Sasa ile milioni 100 yote imepaa, hujapata kitu.
Eh. Eh. Ni kweli?
Alafu umekesha kwenye mkesha wa kuangalia TV, alafu wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mchungaji, wewe ni mchungaji ambaye unajishibisha mwenyewe.
Eh. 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 Kweli. Amina.
Sasa inabidi Mungu aje mwenyewe, aje awatafute watu wake.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Ndio maana wachungaji wengi Mungu amewaacha, anawaleta watu watumishi wengine ambao wanaweza kusimamia ile kweli, wanasimamia neno la Mungu.
Amen. Hallelujah. Amen. Ndio.
Ndio maana ndugu Coleman alipokuja akaja na neno la ujumbe wa Malaki 4, yale aliyohubiri ndugu yetu nabii ndugu Branham, Coleman akayalipua, akaendeleza, moto ukashuka huko wanakoita huko wapi huko jamani, huko Marekani, New York, moto ukalipuka huko.
Thank you, Father. Amen. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise God, amen.
Moto ulipolipuka kuanzia New York umelipuka mpaka umekuja hapa Ng'unyu.
Amen. Hallelujah. Yes, sir. Yes, sir.
Hapa Ng'unyu ni moto wa kutoka kwa mtu fulani aliyeitwa Coleman. Sasa tunampenda.
Glory.
Sasa wewe kama unamchukua Coleman, basi na huu ujumbe wa ndugu Branham inabidi uachane nao.
Amina. Amen. Ni kweli.
Achana nao. Wewe rudi tu kwenye madhehebu yako, tafuta maisha yako, wewe nani, kula maisha yako, usijidanganye eti kwamba wewe ni mchungaji wa ujumbe.
Hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen.
Ujumbe wa ndugu Branham ni ngurumo saba.
Amina, amina, amina.
Na Bwana Yesu siku ile anakata roho pale Kalvari, pale msalabani, ilipofika saa 9 alipaza sauti akasema, Eloi Eloi lama sabakitani.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Hiyo ilikuwa ni sauti ya ngurumo, sauti ya ngurumo saba, Eloi Eloi lama sabakitani, na tafsiri ikatoka. Sio shadarabakuri ambayo haina tafsiri.
Amen.
Tafsiri ikatoka. Hata Danieli kule wakati wa Belshaza aliona maandishi ukutani ikisema mene mene na mene mene tekeli na pelesi, na ikatoka tafsiri.
Amina. Hallelujah. Amen. Yeah.
Nabii, yani unabii ukitoka lazima utoke na tafsiri. Kwa hiyo Mungu anaponena na tafsiri inatoka. Sasa kama tafsiri Mungu anaitoa, kwa nini kama ndugu yetu Coleman alipohubiri nguzo ya moto ikashuka na tafsiri ikatoka, ngurumo saba zitamkusanya bibi harusi, ngurumo saba zitakusanya mwana wa Mungu, ngurumo saba zitakusanya kanisa kwa ajili ya kunyakuliwa.
Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah.
Sasa wewe kama unasema ngurumo saba, ngurumo saba, tunahubiri ngurumo saba, alafu unakataa mahubiri ya ndugu yetu Coleman, unamsema Coleman ni wa New York.
Oh, amen.
Haya, weka hapo, lakini wewe utaitwa tu mchungaji wa kujitafutia tu maisha, lakini Mungu anatutoa huko, anasema tokeni huko, anatutoa.
Oh, glory. Ah. Come on, come on, come on, come on.
Hata kama nimekulia kwenye kanisa la ujumbe miaka 50 bana, nikikutana na ngurumo saba mimi nachomoka, maana ngurumo saba ndio itaninyakua.
Oh, hallelujah.
Ngurumo saba ndio zinanipeleka kwenye unyakuo. Mimi sitaki kanisa linibariki, sitaki kukaa mahali nalala. Sitaki kukaa kama mchungaji amekesha kwenye TV,
Ah,
amekesha kuanzia saa 3 mpaka saa 8 usiku, hajaingia hata kwenye maombi, anaangalia TV, mpira unachezwa wapi, saa ngapi na ni saa ngapi, na yeye anacheza betting.
ah, ah, uh-huh. Ah.
Alafu unaniambia eti yeye sasa aje alete ngurumo saba?
No!
Haiwezekani, hawezi kuhubiri ngurumo saba.
Hey! Hallelujah!
Ila Bwana ibarikiwe. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu hata mimi mwenyewe sistahili kusimama hapa.
Amina.
Kama ningelikuwa kwenye timu, kwenye mpira usiku wa saa 8.
Amen.
Namshukuru Mungu, hata mimi mwenyewe sitaki kuambia kitu sasa, nitawaambia mwishoni. Mungu atusaidie.
Amen.
Yaani wewe ukeshe huko kwenye mchezo huko ya kupigana nani, ya kucheza mpira, Alafu unahitaji uje uhubiri ngurumo saba. Ngumu.
Uongo.
Kaanza siasa tu. Na kitu nilianza kujua, waaminio wa ujumbe ambao wameshatoka kwenye ngurumo saba, walishakataa ngurumo saba, sasa hivi wako tu kwenye siasa.
Amen.
Yaani unakuta mchungaji anaongea habari ya siasa mpaka kiasi kwamba anataka kushawishi namna ya kumchagua mtu fulani kwa namna yeye anavyojua kwamba huyo mtu ndio anafaa.
Amen.
Huyo mtu anafaa wapi wakati sisi tuko hapa tunajua Bwana Yesu ndio anayefaa?
Yes, sir.
Tunajua yule malaika mkuu Mikaeli ndio anafaa. Yule ndio mpiganaji wa vita. Huyu mtu wa duniani atakusaidia nini? Hafaa. Yeye bado yeye hawezi kukufaa. Yeye anatufaa kwenye maisha hii dunia.
Amina.
Sisi tukae salama, aweke usalama wake huku duniani huku, tukae, wana wa Mungu waweze kuhubiri Injili.
Hallelujah. Come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Hilo tu ndio anatufaa. Lakini hata hivyo Biblia inasema hivi, tutii mamlaka.
Amen.
Sisi tunatii mamlaka iliyowekwa, maana hakuna mamlaka ambayo haijatoka kwa Mungu, hata kama ni mamlaka ya shetani.
Amen.
Hata shetani kwani Herode si alikuwa mtumishi wa Mungu Herode?
Amen.
Lakini Bwana Yesu alimwambia, Bwana Yesu alimwambia yule mbweha anakuja, yule mwambieni yule mbweha. Sasa kama Bwana Yesu anamwambia mfalme wa nchi, mwambieni yule mbweha.
Toba wewe.
Sasa wewe unasema ni mtumishi wa Mungu, sawa, lakini Bwana Yesu akasema mwambieni yule mbweha. Sasa jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua unatakiwa kuwa na akili, kuwa na ufunuo wa kujua kwamba mtumishi wa Mungu ni nani na mtumishi wa shetani ni nani. Hata shetani ni mtumishi wa Mungu, tena ni mtumishi wa Mungu mzuri.
Amen.
Yaani yeye shetani ukifanya makosa, yeye anajua kuadhibu, anakuadhibisha, anakucharaza viboko, anakupeleka magereza, anakufunga ili ukitoka kule usirudie tena hayo makosa.
Yeah. Yeah. Amen. Yes, sir.
Jina la Bwana litukuzwe. Hebu wazia kama mtu anaweza kabaka mtoto wa miezi 6, jamani. Huyo mtu anatakiwa afie jela kabisa miaka 30. Kwa hiyo anahukumiwa miaka 30. Anaenda akaa kule, akitoka kule amezeeka kuliko ndugu Caleb. Amezeeka kwa sasa alikuwa na miaka 30 akazeeka miaka 30 kuliko mimi. Amezeeka kuliko mimi. Alafu sasa akija hata kuoa hawezi kuoa tena, anakufa. Kisa nini? Nasema yule shetani ambaye tumeambiwa tutii mamlaka yaliyoko duniani, tunatii na kuyaheshimu, na sisi tumepewa mamlaka ya kutii, ya kumiliki malango ya adui.
Amen.
Sasa ukimiliki malango ya adui, shetani hawezi kukutawala. Hautawaliwi kwa sheria eti ili uishi vizuri. Unatawaliwa kwa neno la Mungu, unatawaliwa kwa kutazama karibu. Unaangalia msalaba ulikufanyia nini? Unaangalia msalaba wa Yesu Kristo pale msalabani, nini kilitendeka? Ni nini kilifanyika? Gharama ililipwa kwa ajili gani? Wewe rudi pale tu, jaribu kuangalia pale msalabani ni nini kilitendeka. Mimi nilikuwa wapi? Kama sikuwa, kama sio yeye, mimi ningekuwaje? No, hapo ndipo mahali unaangalia. Huyo ndio mtu wa kumwangalia, huyo ndio mtu wa kumtazama.
Amina.
Bwana Yesu, mtu ambaye hakuwa na sura, hakuwa na uso mzuri, hakuwa na uso umejaa makunyanzi, uso umejaa masikitiko.
Amen.
Unamwangalia yeye. Sasa wewe hama hapo kwenye huo msalaba, alafu geukia hii dunia. Hii dunia ina elimu yake.
Ni kweli.
Nyoka ana elimu kubwa na madigrii anayo na anawapa watu wake. Sasa mtu amesoma madigrii, alafu leo ndio unajivunia eti kwamba ni mchungaji wangu mzuri.
Amen.
Ndio, ni mzuri, lakini Mungu akitaka kumleta mtumishi wake, Elia alitokea tu kama mtu aliyetokea nyikani, hatujui hata alitokea wapi, lakini alikuwa anasema, wewe Yezebeli, mbwa utailamba damu yako. Yohana akasema, enyi nyoka, wana wa majoka. Sasa walikuwa na wale Mafarisayo, watu wenye madigrii, wanamwendea Bwana Yesu kule mto Yordani, Yohana kule mto Yordani, eti na wenyewe wanataka wauendee ubatizo. Akamwambia, enyi nyoka, wana wa majoka, ni nani aliyewaonya kuikimbia hukumu ya Mungu?
Hallelujah. Hallelujah.
Enyi wana wa majoka. Sasa Mungu, Yohana alijuaje hao ni wana wa majoka?
Yeah.
Wao Yohana yeye aliona mambo ya, alikuwa na macho ya kuona, akaona hawa ni majoka, mbona ni nyoka tu zinakuja hizi, mbona hapo hakuna mtu hapo eh? Akaona hizi ni nyoka, akawakemea, enyi nyoka, imekuwaje mnataka kuiendea toba nyinyi?
Enyi nyoka, wana wa majoka. No, kwa hiyo Mungu hacheki, habembelezi mtu eti kwa sababu ni mnyenyekevu anaenda kanisani, anakwenda kuabudu. Ni nyoka, wana wa majoka, wataabudu, watafanya. Ndio maana Yesu akasema, ninyi mnaabudu, akamwambia yule mwanamke pale kisimani, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho.
Yes, sir.
Saa yaja na saa ipo, waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kama utaabudu Mungu kwa njia ya elimu ya kithiolojia, kwa elimu, watu wanaweza wakaja mpaka kwenye ujumbe wa nabii wa Malaki 4, lakini wanakuja na elimu zao.
Amina.
No, wanapokuja na elimu zao,
Hallelujah.
Mungu lazima afanye kazi ya kukemea jambo hilo.
Amen.
Kama wewe ulikuja kwa ajili ya elimu yako ili upate kuishi maisha bora, uwe mchungaji, uwe napata tu fungu la kumi, sio ngurumo saba. Hata kuna wachungaji pia wengine wamejiingiza kwenye hii huduma ya ngurumo saba. Mchungaji kabisa ukimwangalia hivi anajua huyu anasimama hapo kwa ajili ya fungu la kumi. Utakuta apiga tu, yaani mahubiri yake makubwa ni fungu la kumi tu. Naona, lakini fungu la kumi linatolewa na mtu aina gani? Linatolewa na mtu kama Abeli. Abeli akiwa mtumishi wa Mungu alijua sadaka ya kutoa, akatoa mwana kondoo aliye safi.
Amina.
Sasa kwanza, kabla hajatoa dhabihu ya kwanza ni moyo wake alikuwa ameiweka mbele za Mungu na Mungu akampendeza.
Ndio Bwana.
Na hata Daudi anasema, Mungu akasema moyo wa Daudi, Mungu anapendezwa na Daudi, anaupendeza moyo wake. Daudi anaupendeza moyo wa Mungu.
Amina.
Sasa wewe usitaki watu wakupende bana. Mtu akitaka tu wapendeze watu eti kwa sababu mchungaji ni mzuri, amesoma na madigrii, yeye aniletee tu jina ambaye tukuzwe. Najua yule askofu wangu alinipa washirika. Sasa washirika nikuambia habari ya kuhusu neno la Mungu. Ikafika mahali tumekaa na mchungaji hapa na wamama wawili hapa hivi.
Amen.
Sasa tukawa tunaongea. Sasa mchungaji akaanza kuongea. Mama mkalipuka akasema, mimi mtu hawezi kunibadilisha. Mimi nakaa hapa hapa. Hawezi kunibadilisha. Sasa kiangalia yule mtu anayesema hawezi kubadilika, washirika wenzake yaani wanaoabudu nao wanamsema yeye ni mchawi. Huyo mama anasema yeye ni mchawi. Wanasema huyu mama ndio amesambaratisha hilo kanisa. Sasa kanisa lenyewe ni zuri tu, tena limepewa jina zuri, sitaki kutamka hapo. Lakini yule mama amesambaratisha hilo kanisa. Sasa anasema yeye ndiye amefanya watu hawaji kanisani. Yeye ni mchawi. Alafu yeye amebaki yeye na mama mwingine huyu mmoja. Lakini yule mwingine anampenda Mungu, ila sasa huyu mmoja ndio yuko tu na mchungaji basi. Sasa mimi nikakaa na watu wa namna hii jamani, watu ambao hawaamini Biblia, watu ambao hawataki kuelewa kwenye hii Biblia, mtu ambaye hataki kubadilishwa na hii Biblia. Alafu sasa mimi nikamwambia mchungaji, mimi hapa sitaweza kuwa mchungaji. Mimi askofu, mimi hapa mimi siwezi kuwa mhudumu wa hili kanisa. Kwa sababu Biblia inasema hivi, kuna ushirika gani kati ya aaminiye na asiyeamini?
Hapana.
Mimi siwezi kuwa, mimi ni mwaminio. Mimi nikamwambia mimi ni mwaminio, siwezi kuwa hapa mchungaji. Akanyanyuka akasema, ina maana sisi sio waaminio. Nikamwambia mimi sijakwambia, mimi sijasema hivyo. Nimesema mimi ni mwaminio. Mimi na mimi nikafunga vitabu vyangu kutoka madhabahuni, nikaondoka nikaenda nikakaa kule, akasimama yeye akaja akarekebisha rekebisha hapo.
Hallelujah.
Baadaye tukatoka ibadani, bye bye kwa heri, mpaka na leo sijarudi tena huko.
Amen.
Na uhusiano ukaisha. Kwa nini? Wewe huwezi kuniweka mahali kwa ajili ya tumbo lako. Sitaki. Hata kama unataka nihubiri watu waje, mimi sitaki, kwa sababu wewe mwenyewe hauamini neno la Mungu ili hauliamini.
Ndio.
Hii Biblia huiamini. Leo wewe unaniambia eti tunamwabudu mtu, tunamwabudu mtu. Mtu mimi simwabudu, ninampenda.
Yes.
Kama ni nabii, Nampenda. Mbona Paulo alikuwa mtume na watu walimpenda na akaandika ujumbe wake na tunausikiliza mpaka leo. Mbona Petro alikuwa ni mtume? Manabii wengi. Mbona tunahubiri habari zao wakina Musa? Si wameandika hii Biblia, manabii wengi kwenye Biblia. Si tunawapenda kwa sababu wameleta neno la Mungu lililofunuliwa kwa wakati wao, na sisi tunayapokea hayo, tunaishi hayo. Sasa wewe ambaye huamini unaweza ukasema ninyi mnamwabudu Moses, Musa. Musa alikuwa ni nabii. Paulo alikuwa ni mtume. Na Paulo yeye anaandika. Alafu Paulo, nafurahi somo moja lilipita hapa kwamba Paulo alikuwa na mshirika mmoja Timotheo. Mmoja tu. Sasa wewe unataka watu wengi ili nini? Askofu, wewe unataka ili nilete watu wengi ili nini? Ili ushibe? Hamna. Iskai hapo.
Amen.
Kamwambia bye bye. Ila bye tukuze. Kwa hiyo sisi Mungu ametuona. Kama wachungaji waliacha njia, wakawa wanajilisha wenyewe, Mungu akaja mwenyewe kututafuta.
Hey.
Ndio maana akamtuma Yesu Kristo. Na baada ya kumtuma Yesu Kristo, wakaja na wengine na wengine na wengine, mpaka na ndugu Branham akaja, mpaka na ndugu Coleman akaja. Ili sisi tuweze kupatikana. Huyo ni Mungu akitutafuta. Wewe usiseme eti oh, mimi nimemtafuta Mungu mwenyewe, mimi nimemtafuta Mungu huwezi kumtafuta Mungu, Mungu ndio anakutafuta. Kwa sababu sisi ndio tulikuwa tumepotea, Mungu akatumia gharama ya kututafuta sisi tuliokuwa tumepotea. Ndio maana sasa ndiposa sisi tukapatikana. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi nilikuwa namtafuta Mungu kwa maombi usiku na mchana. Hujawahi kumtafuta Mungu. Hakuna. Hujawahi kumtafuta Mungu. Hujawahi kumtafuta Mungu. Mungu ndio alitumia gharama. Mungu ndio alitutafuta. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio maana nabii ndugu Branham akahubiri ujumbe wa siku hiyo pale Kalvari. Mungu alilipa gharama. Mungu alitumia muda wake akachukua maisha yake. Wafilipi 2 anasema tena, alipoonekana kama mwanadamu alijishusha akawa mtii hata mauti ya msalaba. Na Bwana Yesu huyo. Sasa yeye anakutafuta kwa gharama yote, yani akajishusha, akadharauliwa, akapigwa makofi, akatukana, akasodole, watu wakamsodoa, wanamtoboa macho, watu wanamdhihaki, lakini yeye akawa mnyenyekevu mpaka afikie lengo la kukomboa wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Hivyo ndivyo maana ya kukumbuka hiyo Kalvari. Tunapaswa kurudi tu Kalvari. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo tunaporudi Kalvari, tunarudishiwa fahamu zetu, tunaingizwa kwenye Efeso nyingine, tunaingia kwenye ujumbe wa Malaki 4 kwa ngurumo 7, tukifungua malango ya mbinguni kwa ngurumo 7, tukifunga malango ya mbinguni, tukifunga malango ya kuzimu kwa ngurumo 7.
Amina. Praise glory. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Thank you, Lord.
Kwa hiyo tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, tumepewa mamlaka kanyaga kila mamlaka yule mwovu wa ibilisi, mahubiri ya nyoka, tunakanyaga mahubiri ya nyoka, injili za nyoka za kutafuta hela, mpaka wakina sista wa upako wamekuja sasa hivi, wapo masista wa upako, watu wanawakimbilia masista wa upako.
Yes, sir. Amen. Glory. Hallelujah. Amen. Yes, sir. Amen. Okay.
Sasa watakuja na mabraza wa upako, na wote hao watu watakuwa nao, maana wajinga wakiongozwa na wajinga, vipofu wakiongozwa na vipofu, watapotea wote kimoja.
Okay.
Haijalishi.
Kweli Bwana, amen.
Unajua kila ambaye tukufu, ukienda mjini unakuta kuna watu wanacheza kamari.
Thank
Wanapocheza kamari kuna wajinga wa washaki kule, ndio maana wanafanya hivi. Watu wote watakuja, watakusanyika hapo, watatapeliwa. Wengine wanakuja wanajidai wao ni wahubiri, wanakuja hapo wanatapeliwa, watu hawaishagi. Unaona? Sasa wana wa Mungu wamepewa macho ya kuona mbali.
Amen.
Hata kama ulizaliwa ukalelewa na kuku, hata kama kuku ameatamia yai ambalo ilikuwa ni wewe ulikuwa upo hapo, lakini mwana tai akisikia sauti ya mama tai, yeye anaruka, anamvuka.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Hata kama ni mchungaji unamvuka, unavuka, unaruka.
Oh, hallelujah.
Mama tai unamruka.
Amen.
Kwa nini kanisa likushikilie wakati wewe ni mtu hapa, ni mpitaji, wewe ni msafiri?
Amen. Amen. Oh, hallelujah.
Unaona?
Kwa hiyo ukisikia ile sauti ya tai, mama tai akipita huko juu ya anga, Roho Mtakatifu akipita, kama na wewe asili yako ni Roho Mtakatifu, unaruka naye.
Amen. Amen.
Haijalishi askofu atakwambia vipi, haijalishi mchungaji atakwambia nini, haijalishi wazee wa kanisa watakwambia, lakini wewe ni mwana tai na chakula cha tai.
Amen. Amen. Glory.
Tai analisha chakula chake akijua kwamba kuna mahali anakwenda kuwaletea vitoweo. Mungu anatuletea chakula cha kimbinguni, anatushushia sisi wanatai, tunakula chakula cha tai, chakula cha kimbinguni, chakula cha Roho Mtakatifu.
Amen. Thank you, Lord.
Bwana Yesu akasema, chakula ninachokula mimi ninyi hamkijui.
Praise your name. Hallelujah.
Anawaambia wanafunzi, wakasema kuna mtu amempa chakula, yeye anakula cha kimbinguni, anahudumia kimbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Wewe unampa hiki cha kidunia, hicho kwake hakina kazi.
Hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naenda kumaliza. Mungu abariki.
Amen. Amen.
Amen. Basi amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Basi amen. Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Najua nilisema Kaini alikuwa na ibada, Abeli alikuwa na ibada, lakini wote walikuwa ni watumishi wa Mungu. Alafu Esau na Yakobo wote walikuwa ni watumishi wa Mungu. Alafu Yesu na Yuda wote walikuwa ni watumishi wa Mungu. Hata Yuda alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Tena Yuda alikuwa mwaminifu sana, alikuwa ni mtu anabeba mpaka na mfuko wa hazina, alikuwa ni mweka hazina mkubwa sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzuri, ndugu Yuda, lakini yeye alikuwa anatimiza kusudi. Sasa hawa wachungaji wakiwa wakina Yuda, wakina Esau na Yakobo, tofauti na kuja kwenye baraka.
Amen.
Sasa Kaini yeye ni uzao wa nyoka. Sasa atabarikiwaje? Mungu anaweza kumbariki uzao wa nyoka? Haiwezekani. Hizo baraka hazitamfikia. Abeli ni uzao wa Ibrahimu. Uzao wa Ibrahimu utamiliki malango ya adui. Uzao wa Ibrahimu unabarikiwa.
Amen.
Yakobo ni uzao wa Ibrahimu, unabarikiwa. Esau uzao wa nyoka, huwezi kujua ni kwa nini akaitwa akakosa baraka. Kwa nini? Mpaka alipozitafuta hata kwa machozi hakupata. Lakini unajua Kaini, Abeli, nani huyu Esau? Esau alikuwa muuaji. Ili ujue kwamba Esau alikuwa ni mtumishi wa Mungu muuaji. Baada ya kukosa baraka, moyoni mwake aliazimia kumuua Yakobo. Na Yakobo akaliona hilo, akakimbia, akaenda kukaa mbali.
Ni kweli. Amen.
Kaini alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini moyoni mwake alikuwa ni muuaji, akamuua ndugu yake.
Ndio. Ndio.
Yuda alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini ndani yake alikuwa ni muuaji, akamsaliti Bwana Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa nini alimsaliti? Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Biblia inasema hivi, Mungu, unaweza kumwambia Mungu, kwa nini umeniumba hivi? Mungu amekuumba wewe jinsi ulivyo. Unaweza, kuna mtu mfinyanzi amwambie Mungu, kwa nini umenifinyanga hivi? Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu acha aitwe Mungu. Jinsi ametufinyanga hivyo hivyo, tutakaa hivyo hivyo.
Amen.
Yeye alijua namna kwamba kuna siku tutahubiri habari ya ngurumo saba.
Amen.
Hapa Nguni watu watajua hizo ngurumo saba, watazisikia.
Amen.
Hebu tusome kwenye kitabu cha Ezra. Hizi ngurumo saba zilingurumaje? Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen. Haleluya, haleluya. Ngurumo saba zikanguruma mpaka watu wakashindwa kuelewa hiki ni kilio cha watu wenye furaha au cha watu wenye huzuni. Kilio cha watu wenye, maana zilikuwa ni sauti kubwa. Hiyo ambayo itukuzwe. Ezra 2, Ezra 3 mstari wa 12. Amen.
Amen.
Jina ambayo itukuzwe. Nilikuwa nasoma haya mambo lakini mimi Nilikuwa nashangaa yanakuja alafu nashindwa kusema hili niandae somo gani jamani huku. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hapo kabla hao makuhani hawajafika kwenye lile jengo ambalo lilikuwa limejengwa msingi, kuna mfalme mmoja ambaye aliamuru hilo jengo lijengwe. Unaona? Huyo mfalme tena alikuwa ni mfalme wa Uajemi, alikuwa anaitwa Koreshi.
Amen.
Wakina Nebukadneza walikuwa wamevuruga madhabahu yote, wakavuruga kila kitu, lakini yeye akarudisha, akasema hilo hekalu Yerusalemu lijengwe kwa gharama yoyote, lijengwe na kila mtu ambaye ana umri kuanzia miaka 20 awasimamie wale watakaofanya kazi ya hilo jengo. Jina ibarikiwe.
Amina.
Nasoma mstari wa 12. Anasema Ezra 12 anasema, basi makuhani wengi na Walawi wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengi
Amen.
walipiga kelele za furaha, hata watu hawasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio.
Amen.
Amen. Wa watu, vilio wa watu.
Amen.
Maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikika mbali sana. Jina itukuzwe.
Amina.
Hilo ni jengo tu limeonekana tu, watu wakalia kelele kubwa, kelele nzito, watu wakashindwa hata kuelewa ni kilio au ni furaha. Sasa Mungu anapofanya jambo, kunakuwa na kelele za shangwe, kelele za furaha, kelele za ushindi, kelele za kushangilia, watu wanaimba kwa furaha.
Amina Bwana. Amen. Hallelujah.
Sasa leo kama watu wanaodai kwamba wanahubiri ngurumo saba za ujumbe wa Malaki 4, kama wanakataa kusikia hata hizi kelele, hawataki kuzisikia, hawataki kusikia watu wakipaza sauti, hawataki kusikia watu wakishangilia.
Ndio Bwana. Ndio. Eh. Glory.
Kama ni jengo tu la msingi ulijengwa kule likarudishwa kwenda kuendelezwa, watu walipiga kelele mpaka zikaenda mbali.
Hallelujah.
Kwa nini sisi tusipige kelele wakati ukombozi wetu umefanyika pale Kalvari?
Hallelujah.
Kwa nini tusipige kelele wakati ukombozi wetu gharama sisi tumelipiwa deni?
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa nini tusishangilie?
Thank you, Father.
Tukishangilia watu wanatoa makosa, wanatoa majina ya kuita majina machafu.
Oh, amen.
Mimi hata kama waniite jina lolote.
Amen.
Kuna mwingine aliniambia nyinyi si wa Yesu pekee, nikamwambia sawa, hata kama ni Yesu pekee mimi sijali. Kwani Yesu pekee si ndio pekee aliyonifanyia ukombozi? Si Yesu ndio alinikomboa?
Amen.
Kwani ukiniita Yesu pekee na Yesu pekee, si Yesu pekee si ni mkombozi wangu?
Hallelujah.
Je, wewe huyo Yesu wewe hauko naye?
Amen.
Hautaki awe pekee kwako? Hapo hapo tunaanza injili mpya na huyo, kwa sababu Yesu pekee, hata kama, kwani sisi tunaishi kwa ajili gani? Tunaishi kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa wewe kama unaleta mdhihaka, yaani wewe ni wa kupigwa ufe, yaani wewe ni wa kushushiwa moto wa Eliya ukulambe.
Amen. Amina. Glory.
Moto unakulamba. Wewe cheza na utani, wewe leta utani, fanya utani. Eti tukimsifu Mungu hapa huko kuna siku moja nilikutana na mtu wa huko Lukani huko, akaniambia, una ile kanisa kule, ile kanisa tunasikiaga kelele huku Lukani huko, ile kanisa la Yesu pekee hao.
Thank you, Father. Praise glory. Hallelujah. Amen. Amen.
Kaambia wewe aliyekuambia ni sawa tu, lakini Njoo siku moja uone, njoo uone
Amen. Amen.
huu moto huu. Huu ni moto ambao uliwaka siku ya Yerusalemu. Wakati Bwana Yesu anapita Yerusalemu, watu walipiga kelele, shangwe zilivuma, watu wakashindwa kuelewa, watu wamechanganyikiwa, mpaka wale wakuu wa makuhani wanawaambia Bwana Yesu, waambie hao wanyamaze hawa.
Amina. Amen. Glory. Glory, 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 glory.
Bwana Yesu akasema wakinyamaza hao mawe yatapiga kelele.
Amen.
Kwa hiyo na sisi tukinyamaza hapa mawe yatapiga kelele. Hatuwezi kunyamaza, ngurumo saba hazinyamazi.
Hallelujah.
Ngurumo saba ni Mungu mwenyewe akishuka akileta uwepo wake, na watu wanapookolewa, wanapokombolewa kutoka mautini wanashangilia, wametoka mautini kuingia uzimani.
Amen. Hallelujah.
Huwezi kutoka mautini, huwezi kutoka mahali unakufa alafu tu unyamaze tu kimya.
Amen. Praise God.
Hapana, hata mtumwa akitoka utumwani, hata wale waliotekwa wakienda wakitoka kwenye umateka, mbona kuna wengine walitekwa huko huko na Hamas huko, wanapoachiliwa si wanafurahi, lakini kuna wengine wamefia huko.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa na sisi kama tulikuwa tumetekwa na Ibilisi, tunapoachiliwa tunafurahi.
Thank you, Jesus.
Kuna wengine wamefia huko. Sasa tufanyeje? Je, na sisi tulionusurika tuache kufurahi? Sisi tulionusurika kufa tuache kushangilia? Sisi tulionusurika wakati Bwana Yesu ametukomboa kutoka utumwani tuache kushangilia?
Glory. Glory to God.
Lazima tushangilie. Wewe kama hutaki kushangilia, kaa huko
Amen.
kwenye elimu, kwenye mahubiri ya nyoka, uhubiriwe na mahubiri ya nyoka ya Kaini, mahubiri ya kistaarabu, mahubiri ya kisomi, mahubiri ya kielimu, mahubiri ya ma PhD, ma degree.
Amen. Hallelujah. Praise God. Amen.
Kaa huko uhubiriwe.
Thank you, Father.
Lakini wana wa Mungu waliokombolewa kutoka utumwani wana haki ya kushangilia, wana haki ya kufurahi, wana haki ya kuimba, wana haki ya kusifu, wana haki ya kumtukuza Mungu, maana Mungu ndiye aliyewatafuta, Mungu ndiye aliyewakomboa, Mungu ndiye aliyewaleta.
Thank you. Hallelujah. Hey. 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 Hallelujah. Thank
Huwezi kumleta mtu. Wewe unataka ukae na watu unasema hao ni washirika wangu. Kama umewatafuta wewe, kama ni wewe umewatafuta wewe ni wa kwako, lakini kama Mungu akiwatafuta huwezi kubaki nao.
you. Hallelujah.
Mungu anamleta hapa.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Amen. Bora siku Bwana Yesu alienda kwenye msiba wa Lazaro. Lazaro wakati amekufa, Bwana Yesu hata hakuwepo hapo.
Amen. Glory. Amen.
Tena Bwana Yesu akiwa kule mbali akasema ni afadhali hata sikuwepo hapo, maana wangesema labda kwa sababu nipo. Akasema ni afadhali hata sikuwepo, lakini nitakwenda kumwamsha.
Amen.
Alipokwenda kumwamsha, mbona kelele zilianza, ibada mbona zilianza, watu walifufuka upya, kilio kikaisha, watu wakaanza kushangilia, ibada ikaanza upya, watu wakaanza kuabudu, watu waliokuwa na huzuni, watu walikuwa wanalia, watu walikuwa
Amina. Amina. Glory. Praise God. Amen.
leo unaenda kwenye msiba, eti unaambiwa eti ni ibada takatifu.
Amen.
Kwenye msiba kuna ibada takatifu wapi? Hakuna ibada takatifu kwenye msiba. Kwenye msiba ni ibada ya maombolezo, ibada ya kilio. Kwa hiyo nyoka atuletee mahubiri ya kusema eti ibada, mpaka na Wapentekoste wameingia kwenye hiyo roho, wanasema eti ibada takatifu. Kwani kwenye msiba kwenye ibada takatifu? Wakati mimi nimefiwa, watu wanalia, watu wanaugua, watu wanajimwaga hapo chini. Mtu anaweza akaja hapo akazimia, alafu sema eti ibada.
Hallelujah.
Ibada takatifu ni pale Mungu anaposhuka, mtu anapofufuka.
Amen. Amen.
Lazaro alipofufuka, ibada ikabadilika, ikatoka kwenye huzuni, ikaenda ikawa ibada iliyo hai.
Amen. Amen.
Watu wakafufuka, wakasema Lazaro amefufuka, kila mahali shangwe na vigelegele.
Amen. Glory.
Leo mtu amekufa, unasema ibada, mfufue kwanza, afufuke, ndipo useme ibada takatifu.
Amen. Amen.
Kwenye msiba hamna ibada takatifu.
Amen.
Tusidanganywe na mahubiri ya nyoka. Hiyo ni mahubiri ya theolojia, ili kufanya eti kwenye msiba ndio wanaweza, ndio wakutiishi wewe, wakunyamazishe wewe, wakufanye wewe mjinga, ili wewe uweze kukubali madanganyo ya yule mwovu Ibilisi akudanganye eti wewe hapo uko kwenye ibada takatifu, eti akwambie vua kofia, eti kama umevaa kofia bosi yake sio ya watakatifu.
Amina. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen.
Hakuna ibada takatifu. Kama umeenda kwenye msiba, hata mimi naenda kwenye msiba kwa sababu msiba ni maombolezo.
Ya kila mtu mwenye uchungu, mwenye huzuni, anaenda kwenye msiba, tunaenda kuomboleza.
Amen. Glory.
Kwa hiyo huwezi ukaniambia ibada na takatifu ni pale mahali watu wanapokwenda kumwabudu Mungu, watu waliokombolewa, watu waliowekwa huru wanamwabudu Mungu.
Glory. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Sasa huwezi kwenda kwenye msiba umwambie shangilieni, shangilieni mwanangu, ndugu yetu ameenda mbinguni.
Thank you, Jesus.
Huwezi kuambia watu hivyo, hawatashangilia kwa sababu unawadanganya.
Amen. Glory.
Lakini kama ungewaambia Lazaro kama ungeambia mtu amefufuka, alafu ukaambia shangilieni, hapo watu hata mimi ningeshangilia tena, ungepata mshirika mwingine.
Amen. Hallelujah. Amen.
Lakini wewe unaambia ibada takatifu wakati hajafufuka.
Amen.
Jina Bwana. Lazaro alikaa siku 4. Sisi tunaweza kumweka mtu mmoja hata siku 10. Lazaro alikaa siku 4. Lakini Yesu, Lazaro mbona alikuwa ameoza?
Amen.
Lakini Yesu alipofika pale, yeye akasema mimi ndio huo ufufuo.
Amen.
Sasa kama Yesu ndio ufufuo, wakina Mariamu wakasema tunajua atafufuka siku ya mwisho. Akasema wewe waamini mimi ndio ufufuo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu alipofika pale, watu wakakuta watu wanalia, wamehuzunika, wameomboleza.
Oh, hallelujah.
Siku 4 watu wako kwenye maombolezo. Bwana Yesu alipofika na yeye akaingia katika ile roho ya maombolezo ya ukilio, akalia na yeye.
Ooh. Praise.
Akamwambia mmemweka wapi?
Amen.
Akaonyeshwa. Akamwambia toeni jiwe. Akamwambia toa jiwe. Akamwambia toa jiwe. Akamwambia toa jiwe. Walipotoa ile jiwe, akamwambia Lazaro njoo.
Glory.
Sauti kubwa, njoo Lazaro toka.
Amen.
Sasa Lazaro alipoambiwa toka, akanyanyuka.
Amen.
Yeye alisikia sauti, sauti ya ufufuo, sauti ya uhai, uhai ukamrudia.
Amen. Glory, glory, glory.
Watu walipoona Lazaro amenyanyuka, akamwambia mvalisheni nguo, mfungueni.
Praise. Oh, amen.
Lazaro ameingia, amefufuka.
Amen.
Lazaro mpenzi rafiki wa Yesu akawa amefufuka.
Praise God.
Watu wakashangilia, ibada ikabadilika, ikawa ibada takatifu.
Glory. Amen.
Hiyo ndio ibada takatifu.
Yes, sir.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wa kidini wanatudanganya kutuambia eti ni ibada takatifu.
Amen.
Tena kama wanasikia sauti wabadilishe hiyo lugha. Hiyo ibada sio takatifu.
Amen.
Hakuna ibada takatifu kwenye msiba, haiwezekani.
Amen.
Kuna watu wengine wameuawa huko na mabomu, wamelipuliwa huko zaidi ya watu 100 wanauawa siku moja, alafu wewe uende pale useme ni ibada takatifu.
Glory. Amen. Glory.
Mwongo wewe, hakuna ibada takatifu hapo.
Amen. Amen.
Watu wana uchungu hapo Kongo tu hapo, watu wanalia, watu wanauawa kila siku, alafu wewe mchungaji unasema eti ni ibada takatifu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tena mbaya zaidi, mpaka na wachungaji wetu wa Kipentekoste wanasema hivyo sasa hivi kwenye ibada za mazishi, eti ibada takatifu.
Hallelujah.
Wameshapoteza ramani, wamepoteza password za Mungu wao.
Hallelujah. Hallelujah.
Rudini kwenye neno. Wana wa Mungu wanapoabudu ndio ibada takatifu.
Preach, preach, preach.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Thank you, Lord.
Amen. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Yes, sir.
Mbona Isaya nabii alikuwa kwenye ibada ya mfalme.
Glory. Amen. Amen.
Mfalme Uzia amekufa, askofu amekufa.
Amen.
Watu wanamlilia askofu kama vile askofu anaweza kufa huku watu wakawa wanalia, wanamlilia askofu.
Amen.
Watu wanalia, wanaomboleza. Lazaro naye akaingia katika roho ya kulia. Nani?
Hallelujah.
Isaya akaingia katika roho ya kuomboleza, akaomboleza mpaka akapitiliza, mpaka akazimia. Mungu akashuka akasema, wewe Isaya, wewe wacha ujinga wewe, hebu nyanyuka, angalia, hebu tazama huku.
Amen. Hallelujah. Glory. Amen.
Mungu akamuleta kwenye ono, akaona mbingu zimefunguka.
Hallelujah. Yes.
Mungu akashuka na vazi lilikuwa limemfunika vile, makerubi wamemzingira.
Thank you, Father.
Mungu, Isaya akaona utukufu wa Mungu. Isaya akazimia, akasema, alipozinduka Isaya akasema, ole wangu, maana nimekaa na watu wanafiki, watu wenye midomo michafu.
Amen. Amen. Amen.
Ole wangu, nimeabudu miaka yote hii, kumbe Mungu hayuko hapo, kumbe Mungu yuko kitofauti.
Amen. Hallelujah. Amen.
Mungu, ole wangu, mara nimemuona Bwana. Sasa Isaya alipoingia katika roho ndipo akamuona Bwana, lakini alipokuwa kwenye maombolezo hakumuona Bwana.
Amen. Hallelujah.
Isaya ndio alikuwa tofauti, wale wengine hawakumuona, hawakujua hilo. Kwa hiyo mtu anapoingia katika roho ndipo unaweza ukamuona Bwana.
Amen.
Hapo ndipo mtakatifu wa watakatifu anashuka.
Amina, amina, amina.
Na mtakatifu ni mtakatifu ni mtakatifu, anashuka.
Amen, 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 amen.
Na kule mbinguni wanasema mtakatifu, na yeye akishuka anashuka na jeshi lote la mbinguni, anashuka na malaika wote, na Mikaeli akiwa ndio jemedari mkuu, anakuja na mfalme kwenye ibada takatifu, ibada ambayo Mungu anashuka.
Oh, hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah. Praise God, amen. Thank you, Jesus.
Hiyo ndio ibada tunataka kumwabudu Mungu.
Hallelujah.
Ibada ambayo Mungu anakuja, hiyo ndio ibada tunataka kumwabudu Mungu.
Amen. Yes, sir.
Hatumwabudu Mungu wa historia, tunamwabudu Mungu aliyefufuka. Tunamwabudu Yesu Kristo aliyefufuka, Yesu Kristo mwenye uhai, Yesu Kristo mwenye nguvu zote, Roho Mtakatifu. Nguzo ya moto inaposhuka, hapo ndio ibada ni takatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Siogopi mtu yeyote ambaye analeta mahubiri ya nyoka. Mahubiri ya nyoka ni ya kuua, mahubiri ya nyoka ni ya kupiga. Bwana Yesu, Biblia Mwanzo akasema, Mungu akasema uzao wako utaponda kichwa cha nyoka, uzao wa nyoka utakuponda kisigino.
Hallelujah.
Sasa mimi mpaka nyoka aje aniponde kisigino, nimeshaponda kichwa.
Praise.
Anza kichwa kwanza, na kichwa ni elimu.
Amen. Amen.
Kichwa cha nyoka ni elimu, theolojia.
Amen.
Hiyo ndio kichwa cha nyoka.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunaua ile theolojia kwanza, kabla hatujakutana na mchungaji ambaye amesomea theolojia. Tunaua kwanza hiyo theolojia, tunaua hiyo mahubiri ya nyoka, tunaponda kichwa kwanza, maana sisi ni uzao wa mwanamke, uzao wa bikira, uzao wa Ibrahimu, uzao wa Yakobo, uzao wa Isaka.
Amen. Amen. Amen.
Tunaponda kile kichwa kwanza. Hakuna, hata kama amekuja kwenye ujumbe, hata kama ni mchungaji wa makanisa ya ujumbe, hicho kichwa cha nyoka, elimu ya nyoka tunaipiga kwanza. Ndio tumpate ndugu. Huwezi yaani kichwa cha nyoka bila kukiponda, huwezi kumpata ndugu. Huyu ndugu atakuwa ni tatizo, lakini ukiponda ile kichwa ya nyoka, ponda ile elimu ya nyoka, ponda yale mahubiri ya nyoka anayokuja na njia ya kudai kwamba yeye anasoma jumbe, anasoma agapao, anasoma mahubiri, yeye ni mwamini wa siku nyingi.
Amen. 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 Amen.
Nyoka, elimu ya nyoka, tunaponda ile kichwa. Ndugu Coleman aliponda ile kichwa, kaponda akakisha amekisaga, amekiponda ponda. Ndio maana tunaendelea, ndio maana ngurumo saba zinahubiriwa. Kila ambaye ibarikiwe. Amen. Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Kuna mmoja alikuwa anakaa Yerusalemu, ni mfalme Sulemani huyo. Mfalme Sulemani akiwa kwenye ile jengo kuu la hekalu, kuna mwanamke mmoja akiwa kule kusini kule Ethiopia, hapa Biblia inasema mwanamke malkia wa Sheba ni hapa Ethiopia hapa, lakini alifunga safari kwa muda wa miezi kadhaa akienda kutafuta hekima ya Sulemani.
Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah.
Huyo mwanamke aliacha makanisa yake yote, aliacha mahubiri yake huyo malkia, akaacha maaskofu, akaacha wachungaji, akayafuata miezi 6 sijui miezi mingapi, akaenda akafuatilia hekima ya Sulemani.
Amen. Sema Bwana.
Na Bwana Yesu akasema siku ya hukumu Malkia wa Sheba atatuhukumu kizazi hiki kwa kutokuamini kwao, kwa sababu Malkia wa Sheba alisafiri kwenda kupata hekima ya Sulemani kwa muda mrefu, na kuna hapa kuna mkuu kuliko Sulemani.
Glory.
Sasa tunataka huyo, tunamtaka huyo mkuu, kila ambaye tukuu. Huwezi kutuletea mahubiri ya nyoka. Mahubiri ya nyoka yakae huko kwenye madhehebu yenu huko. Mahubiri ya nyoka hapa hapana, haiwezekani. Hata kama unataka tuwe kanisa, tuungane tuwe kanisa moja, ngurumo saba zitaponda kichwa za nyoka. Jina la Bwana ibarikiwe. Jina la Bwana itukuzwe. Amen. Jina la Bwana itukuzwe. Amina, amina, amina. Amen. Amen. Jina la Bwana ibarikiwe. Samsoni alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, akakutana, akaenda kwenye makanisa jirani, akaenda akakutana na askofu mwanamke Delila. Delila akamhubiria mpaka akamnyoa nywele. Na wana wachungaji kama wamehubiriwa na ulimwengu. Ulimwengu ni Delila, ulimwengu ni udanganyifu, na wamenyolewa nywele, wachungaji wameacha njia. Mungu amesema anakuja mwenyewe, atawarudisha, atawatafutia watu wake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe kama umenyolewa kama Samsoni mpaka nywele ziote, Na sijui kama zitaota kama Samsoni, maana Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Samsoni baada ya nguvu kurudi ndipo alijilipizia kisasi. Sasa wewe kama wewe ni mnadhiri wa Mungu, mpaka nywele ziote, sio leo, lakini uzao wa nyoka utapondwa kichwa, utapondwa kichwa. Uzao wa nyoka ni elimu, elimu theolojia, watu waliokwenda machuoni kwenda kusomea uchungaji ili waje kuhubiria watu, wameelimi, wamezali, yani nyoka amezalisha uzao wake. Sasa huo uzao wa nyoka huo ukihubiri huku duniani watu wanasema ni Mungu, lakini ni uzao wa nyoka, ni elimu ya nyoka. Uzao wa Kaini ni elimu ya watoto wa Kaini, mahubiri ya watoto wa Kaini. Huo utakuponda kichwa, lazima tuponde kichwa. Huo uzao wa nyoka lazima upondwe kichwa. Hapa ukwepeki. Wewe sema sijui wanajiita ngurumo saba, ngurumo saba zitakuponda kichwa.
Amina.
Ili wewe tu kunusurika, tupa hayo madigrii, tupa hayo madigrii yako kama Paulo alivyotupa, akaona ni mavi, katupa huko, akasema ni heri kwenda pamoja na watu wa Mungu kuliko kukaa na uchafu wa Gamalieli. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nimalizie hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu awabariki.